Heshima, wewe ni Mungu wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili sifa. Amen, amen, amen. Naomba nizungumze nawe kidogo ukiwa umesimama kwa miguu yako. Sijajua kama unajua maana ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kama unajua maana ya kumwabudu Mungu, lakini pia unaweza ukawa unaabudu ila haujui unamwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajua unamwabudu Mungu alafu unatoa sauti kama vile
Na heshima, twakupa utukufu na heshima. Wewe ni Mungu wastahili sifa. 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 Twakupa heshima, twakupa utukufu na heshima. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Mungu wastahili sifa.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu wastahili sifa.
wastahili sifa.
Wewe wastahili sifa.
Mwambie Yesu, twakupa utukufu
Twakupa utukufu na heshima, utukufu na heshima.
na heshima.
Wewe ni Mungu wastahili sifa.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa Yesu.
Wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili sifa.
Wewe ni Mungu.
Sifa. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili sifa.
Mwambie tena, wewe ni Mungu.
Wewe ni
Mwambie kwa kumaanisha kabisa.
wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili
Rudia tena kwa kumaanisha kabisa.
sifa. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni
Sema, nafsi yangu inakutamani siku ya leo. Sema, roho yangu ina shauku na wewe. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, Yangu ya
Ya kutamani,
nafsi yangu Baba, nafsi yangu ya kutamani, na roho yangu mimi, roho yangu yaona kiu kama ayala
nafsi yangu ya kutamani, roho kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu Baba, nafsi yangu
nafsi yangu ya kutamani,
na roho yangu mimi, roho yangu
na roho yangu yaona kiu
kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani,
nijaze Bwana, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
nijaze Roho Mtakatifu,
Rejeshwa juu yako.
Ya kutamani,
Mwambie Bwana, rejesha furaha yangu. Mwambie Bwana, rejesha
nirejeshe
furaha ya wokovu.
Bwana na
Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
ya
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Nizungumze na mtu umekuwa kwenye wokovu lakini hauna furaha. Uko kwenye wokovu siku nyingi lakini hauna furaha ya wokovu. Ramos riko tarababasa tabubushi. Bwana Yesu, Yesu, tumekuwa kwenye ibada lakini hatuna furaha na ibada. Hatuna furaha na ibada. Tunakutaja Yesu lakini hatuna furaha na wewe. Ramos ritarababa. Umekuwa unatumika lakini hauna furaha na utumishi wako. Hauna furaha na huduma yako. Rebo sata rakokosi ratamama. Rekokora talababasikarandara. Ikira babashatora yandara mamakara. Shete rakokosirata. Baba, tunahitaji furaha ya wokovu. Tuko kwenye wokovu lakini hatuoni furaha. Rako talababasatara. Baba, tunakutumikia lakini hatuna furaha na utumishi wetu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo, urejeshe furaha ya wokovu wangu, urejeshe furaha ya wokovu wangu. Adui ameiba furaha yangu, unirejeshe Bwana. Mwambie Bwana, rejesha furaha ya wokovu wangu, rejesha furaha ya wokovu wangu, rejesha furaha ya wokovu wangu. Rakokosatapa. Ulivyoinua mikono yako, kuna furaha yako inarejea, kuna furaha yako inarejea, kuna furaha ya huduma yako inarejea, kuna furaha ya wokovu wako inarejea, kuna furaha ya afya yako inarejea. Watu tumekuwa tunatumika, hatuna furaha, hatuna furaha. Tuko kwenye wokovu lakini hatuna furaha. Baba, tunahitaji furaha irejee, tunahitaji furaha zetu zirejee.
Amani yetu irejee ya wokovu. Rejesha Bwana. Rakokosatarabamandoroboshatapa. Rikokoratarabamandorobokoriatarababa. Rekasatarabamandorobosikalababa. Rekarabamandorobokoriatarabamanda. Nana, eramamasakakayaya, rekoratayandorobokosatapa. Jiachie mbele za Bwana. Anahitaji kurejesha furaha yako. Anahitaji kurejesha furaha yako. Anahitaji kurejesha furaha yako. Anahitaji kurejesha furaha yako. Umekuwa na kipawa lakini hauna furaha nacho. Umekuwa na huduma lakini hauna furaha nayo. Umekuwa unamtumikia Mungu lakini hauna furaha na ule utumishi ulionao. Rikora talabawasetera rikokoria talabamanda labaseterere rikokosatata baba. Nirejeshe Bwana furaha ya wokovu. Irejeshe Bwana furaha ya wokovu. Irejeshe Bwana furaha ya wokovu. Siku ya leo roho yangu ya kutamani, nafsi yangu ina shauku na wewe, nina kiu na wewe Bwana mchana wa leo. Nina kiu na wewe Bwana. Kama ayala tamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inakutamani siku ya leo. Rakokosata baba. Rakokulia talama mandorobosika. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Kuna furaha yako inarejea. Kuna furaha yako inarejea. Kuna furaha yako inarejea. Furaha iliyopotea inarejea. Amani iliyopotea inarejea. Riko ratamamasata. Rikokoria tandorobosika lama. Mamandorobosika lamamanda. Ekata yando kosete rakata mamando kurata yaya. Rakukusete ya baba satakapa. Rakukusete rata ya tana mama. Rikokusete rata ya mama. Rekoko rata ya mama sandoro kuria tana. Rababa satapa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Kuna furaha inarejea kwenye maisha yako. Wakati unaketi kwenye uwepo wa Bwana, mpigie Bwana Yesu makofi. Wakati unaketi kwenye uwepo wa Bwana, mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Rako sata. Ndo ibada inaendelea hivyo. Ndo ibada inaendelea hivyo. Rako kosete. Naongea na watu ambao hawana furaha ya wokovu. Huna furaha ya wokovu. Huna furaha ya wokovu. Rakakasapa. Riko ratana masaporoboko tanamama. Shatakapa. Kuna furaha inarejea kwako. Kuna furaha inarejea kwako. Furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu. Kuwa kwenye wokovu ni furaha, ni amani, ni raha. Lakini furaha haipo, amani haipo. Tunaomba neema ya Kristo inayozidi neema zote na achilia furaha ya wokovu juu yako kwa jina la Yesu. Oh. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mioyo yetu leo, Yesu tawala. Watoto wetu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Ibada yetu ndio inaendelea hivyo, na nikuombe unisikilize kwa makini, tumebaki na dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya zisipo, amina zisipotosha siendelee. Haleluya. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu unakuwa uko kwenye wokovu lakini hauna furaha, mwambie jirani yako, furaha yangu inalegea kwa jina la Yesu. Sema tena, furaha yangu inalegea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unamtumikia Mungu lakini humu ndani hauna furaha. Sema furaha yangu inalegea kwa jina la Yesu. Haleluya. Dakika chache sana za kuyanena maneno ya Yesu Kristo. Naomba unisikilize vizuri. Wewe ambaye unifahamu kwa majina yangu, ninaitwa Mchungaji Deus Saimon, kwa Mwanza, lakini niko na Sirari leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku nyingi nimekuwa nikizungumza, tunapokuja kanisani tuji kutembea wala kusikiliza matangazo, tunakuja kutengeneza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja kwenye madhabahu ya Mungu, tunakuja na mizigo, tunaitua ili tuondoke tukiwa salama kwa jina la Yesu. Biblia inasema, njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha, asema Bwana. Jitie nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi na nira langu ni laini sana. Haleluya. Kwa hiyo tumekuja kanisani, tuna mizigo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja kuitua ili tuondoke tukiwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, kama hauna mzigo wewe wa kumwambia Mungu uwe na mzigo, mimi nitakupa wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. So kila siku mimi nina mzigo na upeleka kwa Mungu kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya wamishonari wanaopeleka Injili duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ninazungumza nasema hapa Tanzania tuna neema kubwa, ila hatuitumii kwa upande wa sisi ambao tumeokoka. Amen. Kuna mahala ukienda kumtaja Yesu unatakiwa ukatwe kichwa. Lakini kuna wamishonari wanaenda wanasema hata kama tunakatwa kichwa tukatwe kichwa, ila tunapeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila hapa wewe ukichukua spika ukaenda pale sokoni, hakuna wa kukata kichwa wala wa kukuzuia wala nini. Ndio ile Waswahili wanasema palipo na miti mingi hakuna wajenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanafanya huduma kwa shida sana, lakini wanaenda. Kuna mishonari mmoja ni mzungu, nilikuwa nazungumza naye nafikiri ulikuwa mwaka jana mwezi wa 12, aniambia alikuwa anataka kuja huku, lakini akaniambia tuko mahala kuna vita, kwa hiyo tunachokifanya tunaenda kama tunagawa msaada, ila mle ndani tunaweka Biblia ndogo.
Ili mtu akipata mkate akutane na Biblia asome neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanatamani kuwa na shauku ya kuona ufalme wa giza unageuka kuwa ufalme wa mwana-kondoo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kadiri unavyotoa sadaka yako unafanya kuugeuza ufalme wa giza kuwa ufalme wa mwana-kondoo kwa kutumia sadaka yako. Haleluya. Sasa unisikilize kwa maneno machache siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyozungumza hivi, mama mchungaji alivyokuwa anazungumza na mzee wa kanisa alivyokuwa anazungumza, ndo Mungu anavyozungumza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo Mungu anavyofanyaje? Anavyozungumza. Kama unatarajia kumsubiri Mungu ashuke hapa aje akuzungumzishe, utachelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Utachelewa sana. Andika somo letu la leo limeitwa Inuka Tena. Andika somo letu la leo, Inuka Tena. Ambie jirani yako inuka tena. Sema inuka tena. Unisikilize vizuri kwa dakika chache, alafu baadaye tutaona Mungu atakachokifanya kwa ajili ya utukufu wake. Sema inuka tena. Inuka tena. Sauti haijatosha sema inuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwenye haki wangu mimi ajapoanguka mara saba nitamuinua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nitamuinua tena. Haleluya. Haleluya. Hapa kuna na walimu naamini watatusaidia. Nini maana mtu anaposema inuka tena? Eti mwalimu mtu akasema inuka tena bwana. Maana yake ni nini?
Manake mwanzo ulikuwa umesimama ukaanguka, nataka urudi hali ya awali.
Ndiyo ile hali uliyokuwa nayo ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema inuka tena. Sema inuka tena. Kuna watu wengi walipoanguka hawakuwahi kuinuka tena, ila leo ninatamani kuona mtu anainuka tena kwa jina la Yesu. Natamani nione unainuka tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hivyo unajijua kwamba wewe ni mwenye haki. Kuwa Bwana na Mwokozi wako unakuwa mwenye haki. Unanielewa eh? Unakuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu Mungu anakuwa ni baba yako. Kwa hiyo una haki ya kumwomba chochote ili akupatie kama mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu ambao kuna kitu ulikuwa unafanya ila kile kitu kikaharibika, ukasema haiwezekani tena. Mimi nasema inuka uanze tena kwa jina la Yesu. Inawezekana ulikuwa na huduma unafanya, ile huduma unaona kabisa sasa hivi huwezi kumtumikia tena Mungu. Mimi nasema inuka utumike tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Inawezekana ulikuwa mhubiri mzuri wa Injili, sasa hivi huwezi kuhubiri, nasema inuke uhubiri tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu walikuwa na vitu vikapotea kwenye maisha yao, imefikia hatua wanaamini kabisa hawezi wakapata vitu. Cha Tigo wanakupa na message angalau za bure. Message ile moja tu ya bure wanakutumia, nti kuanzia leo usinitumie message, sikutaki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaisoma mara mbili mbili, unajiuliza nimeisoma vibaya au ndo yenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Umepoteza, lakini hata kama umepoteza, Mungu atakupa jambo lingine tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana ulikuwa na biashara unafanya, ile biashara imeenda kinyume na ulivyokuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nasema inuka uanze tena kwa jina la Yesu. Inuka uanze tena kwa jina la Yesu. Ukisikia Biblia inasema mwenye haki wangu ajapoanguka nitamuinua, uamini kwamba kuanguka kupo, maana neno la Mungu li hai, likizungumza jambo ujue lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona Biblia inazungumza jambo ujue lipo, haizungumzi uongo.
Kumbe kuanguka kunaweza ukatokea, ila kuinuka tena kupo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, ondoa roho ya kukata tamaa. Sema mimi sio kukata tamaa. Sema tena, mimi sio kukata tamaa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kinachowakatisha tamaa watu walio wengi, kuna lugha ya Mungu. Na watu wengi wamekuwa hawaelewi vizuri lugha ya Mungu. Sema lugha ya Mungu. Sema tena lugha ya Mungu. Ukienda kwenye Biblia, Mungu anazungumza hivi. Unanisikia eh? Mungu anazungumza hivi: kukubariki nitakubariki. Unanisikia eh? Na kukubariki nitafanyaje? Nitakubariki. Hiyo ni lugha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu akisoma nitakubariki, Mungu amejitoa kwenye mafungamano kwamba ni kesho au ni kesho kutwa, ila amesema nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakubaliana na mimi kama ni mwalimu, mtu anaposema nita, maana yake haijulikani ni lini. Unanielewa eh? Haijulikani ni lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakubariki, nitakupa pesa, ila haijulikani ni lini. Ni sawasawa na mtu aje kwako kumwambia, lo, naomba unisaidie mzee wa kanisa, naomba unisaidie.